Afisa magereza, samahani, naomba nikuulize kitu kilichonileta hapa ni kitu gani? Maana najua mimi ni raia mwema ambaye sina hatia yoyote ile. Sasa nikifika hapa bila barua yoyote ile inayonishtaki kwa kosa fulani, huoni kwamba huo ni unyanyasaji wa raia? Sielewi kwa kweli kilichonileta hapa ni kitu gani. Ni vyema ungenielewesha kwamba ni nini kilichonileta hapa kabla ya kuanza kunihoji hayo maswali unayotaka kuniuliza. Ni haki yangu kujua kosa gani lililonifanya nikafika hapa.
Wewe, naomba funga bakuli lako, usijifanye mjuaji kupita kiasi. Unaanza kuongea ongea kama chiriku, unajifanya sheria unazijua wewe. Sisi ndo sheria, ukisikia sheria ndo sisi sheria hapa. Unaanza kuongea maneno mengi mengi sana ambayo hayana maana. Kosa la kukuleta hapo nalijua. Kilichokuleta hapa ni alimasi. Kumbuka we bado ni mfungwa wangu. Nilikutoa kwa makubaliano ya kwamba utakuja kuniletea alimasi. Kijana wangu amekufuatilia, ukaanza kumkwepa, ukaanza kumlisha swaga tu. Naomba unipatie hizo alimasi. Sihitaji siasa mimi. Maswala ya kunihoji kwamba ni kosa gani au sheria na namba ngapi, mimi hayo siyajui. Ninachotaka ni alimasi. Tena usinitibue, nitakuvuruga sasa hivi au nikurudishe ndani. Na kuuliza nikurudishe gerezani?
Unirudishe gerezani? Kwa kosa gani? Kwa kosa gani unirudishe gerezani? Kwa sheria namba ngapi? Mzee, nisikilize. Mzee, nakuheshimu sana, lakini hauna mamlaka ya kunirudisha jela mimi. Hauna mamlaka kwa sababu nilitoka kwa msamaha wa rais. Unajua mheshimiwa, sio kwamba mtu kufika gerezani labda ukamfunga ina maana kwamba hajui sheria, hapana. Wala mimi usidhani kwamba nimetoka kijijini sana ambako siwezi kufuatilia chochote kile kinachoendelea. Mheshimiwa Rais alitamka wazi wazi kwamba anasamea wafungwa kadhaa. Miongoni mwa hao wafungwa aliwasamea na mimi nimo, na nina cheti ambacho kinaniruhusu kabisa kwamba nimetoka gerezani kwa msamaha wa rais. Sijajua unaposema kwamba unirudishe gerezani unanirudisha kwa sheria namba ngapi? Na mimi nadhani ni wakati sasa nimpigie mwanasheria wangu nimuulize kama hiki kitu ni sawa ama si sawa. Na kama si sawa, mzee, nitadai haki zangu za kikatiba ambazo zinaniambia niandae mrejesho wa watu ambao wanavuruga amani ya raia wasiokuwa na hatia. Mimi nadhani mzee, unataka kujichanganya. Sheria nazijua, nazijua sana. Usinione hivi niliwahi kuwa mwanasheria wa kujitegemea. Ni basi tu kwa sababu niliona kazi haina maslahi nikaamua kuwa mfanyabiashara wa dhahabu.
Mbona kama kuna vitu vinanichanganya. Sasa huyu Katunzi toka nimekuwa naye hajanipa hata pesa za matumizi, pesa za kununua nguo, na alisema ni mfanyabiashara mkubwa tu, ana pesa nyingi, anafanya biashara ya madini, tena almasi. Mbona mimi sielewi elewi hapa? Lakini hata mimi nilisikia alivyokuwa anaongea na maaskari, yule askari yule walikuwa wanabishania kuhusu almasi. Inaonekana yule askari anamdai almasi zake, au Katunzi atakuwa ameamua kuzificha, hataki kumpatia yule askari. Sasa kama kweli yeye ni yaani mimi kwa kweli vinanichanganya. Kwa hiyo hata kama kweli yeye hizo almasi kazificha, hana hata pesa benki, anaendelea tu kutumia pesa zangu. Hebu ona, toka nimekuwa naye naandaa chakula mimi, nahemea mimi, yani kila kitu natumia pesa zangu mimi. Yani kuna vitu vinanichanganya. Ukiongea naye anaonekana ni mtu mwenye pesa, yani pesa nyingi sana, lakini kwenye vitendo sasa. Mbona vitendo vyake haviendani na maneno yake? Yani hapo ndo napochanganyikiwa kabisa. Lakini hapa nitakuwa nimepata tajiri kweli au ni swaga tu? Ila acha nivumilie. Acha tu niendelee kuvuta vuta nione upepo unavyoelekea. Lakini inataka moyo. Yaani mtu anakuambia ana pesa, hata pesa uzioni. Lakini wanasema hivi mambo mazuri hayataki haraka. Acha nivute subira. Na mtihani mgumu ni subira.
Lakini sina namna. Huenda huyu pesa zake amezificha, anaogopa maaskari wanaomfuatilia. Nisije nikajifanya na haraka nikapishana na gari la mshahara. Lakini itakuwaje kama atakuwa hana pesa? Nitamwaga. Lakini naweza nikafuta subira, nikaja kuona pesa zake nyingi tu, nikafidishia pesa nilizozitumia. Itakuwa hivyo. Hapana baba, mimi nipo tu sawa. Nipo sawa baba, usijali, mimi niko vizuri. Niko vizuri sana babangu, usinione hivi. Ni mtu mwenye furaha tele. Hapa nilipo babangu, mimi nipo vizuri mno. Labda macho yako tu baba.
Uko sawa? Kiaje? Mbona kuna kama vile kuna jambo haliko sawa upande wako. Binti yangu Chiku, tafadhali usirahisishe tu kwamba uko sawa, kumbe una matatizo mengi tu. Naomba niambie, mimi ndio baba yako.
Unajua mpenzi wangu, mi mwanzo nilikuwa naogopa sana. Nilikuwa najiuliza vile vitisho vya dada itakuwaje? Lakini umenitia moyo na nimeamini kumbe tunaweza. Yaani tukimtegemea Mungu hakuna kitu chochote kinachoshindikana. Yaani nilikuwa nikitembea hadi natembea kwa tahadhari. Najiuliza hapa kama sitakanyaga dawa, naweza nikatekwa na watu wanaojiita wasiojulikana. Nilikuwa nahofia sana. Yaani nilikuwa nahofia, huwezi amini. Yaani nilikuwa na wewe tu lakini nilikuwa naogopa sana. Lakini nimeamini. Nimeamini mpenzi wangu, unanipenda sana. Mwenzako nilikuwa nishakata tamaa tayari. Kwa dadangu ni mtu hatari sana. Lakini kumbe ni maneno tu. Hawezi chochote mbele ya Mungu. Mungu bado ukimtegemea hakuna kitu chochote kinachoweza kushindikana.
Doris, usijali, usijali mpenzi wangu. Nilikuambia ile siku kwamba mapenzi yana vitu vingi sana. Ili mkubali kuyaishi mapenzi, lazima mkubali kuziishi changamoto zinazowazunguka. Lakini nachokiamini kwa Juliet, yule ni mfamaji tu, lazima atapetape. Lakini mimi na wewe ni wapenzi. Na iko hivi, yeye atazunguka kote anakojua, atenda kwa waganga anaowajua, atenda kwa majambazi anaowajua. Lakini sisi tutashikamana na Mwenyezi Mungu peke yake. Mwenyezi Mungu ndiye ana dhamana ya maisha yetu. Mwenyezi Mungu ndiye analinda uhai wetu. Yeye anajua tutakufaje, tutakuwaje huko mbele, ili mradi hatujamkosea. Tumeamua kushikamana ili tufunge ndoa, tuishi maisha mazuri. Na mimi nakuahidi Doris, nitashikamana na wewe kwa hali yoyote ile. Sintokubali kumwona mtu anakutishia au anataka kukuharibia wakati mimi nikiwepo. Bora aanze na mimi, lakini siwezi kukubali maana nakupenda.
Natamani siku moja anishuhudie nikiwa kwenye shela. Umevaa suti nyeusi, nimeshikilia maua, ukinivisha pete ya ndoa. Unajua, siku zote unaambiwa, ombea adui yako aishi miaka mingi, aishi maisha marefu, ili unapofanikiwa aweze kuona neema alizokushushia Mwenyezi Mungu. Mchumba wangu, hakika umenipa heshima kubwa sana. Sikutegemea, nilikuwa nimeshakata tamaa mwenzio, lakini unanipenda sana mchumba wangu. Nashukuru kwa hilo, lakini natamani sana dada Juliet ajionee mwenyewe kwa macho yake mawili. Natamani hiyo siku ifike. Nakupenda sana mchumba wangu.
Usijali Doris, mimi nishakwambia sintochoka kukupenda. Nilisema kabisa kwamba nakupenda wewe, simpendi yoyote. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu atakuja kuvuruga mapenzi yetu. Labda Mwenyezi Mungu akipanga kwamba avurugike ndio atavurugika, lakini kwa jitihada zetu tunavyomuomba na kumtumikia, tunamuomba sana ajalie mapenzi yetu yadumu milele. Unajua mapenzi yetu ni kweli yana kama ukakasi, lakini tukishikamana hatutopata ukakasi huwa anautafuta Juliet. Juliet anahangaika sana, anaenda kwa waganga, anazunguka, mwisho wa siku atapata matatizo tu, maana waganga nao wana vitu chungu mzima.
Namwonea huruma sana, pengine hajui madhaibu anaweza kuyapata huko kwa waganga. Waganga ni watu wabaya sana, wasikie tu, lakini akikutokea utajuta.
Mbona nishafanya yote niliyoambiwa? Nishafanya manuizi yote. Na nasikia watu wako pamoja. Tena wana mipango mingi tu. Na wanataka wafunge ndoa kubwa sana. Sherehe kubwa sana. Na kwa nini huyu mganga aliniambia nizime simu? Sasa ningezima simu ningemsikiliza. Ningejuaje kinachoendelea huko? Hebu ona sasa, kumbe vinaendelea vitu vizuri tu huko. Wanaendelea kuenjoy tu maisha yao. Tena wanafuraha wako wawili. Hivi huyu mganga ni wa ukweli au anadanganya tu? Yaani kama ni wa uongo huyu mganga, nitahamia kwa mganga mwingine. Siwezi kukubali kushindwa hata siku moja. Haiwezekani hii ndoa ipite. Nampa wiki moja huyu mganga. Hebu ifikia niko hapa takriban wiki 2, lakini sioni hata chochote kinachoendelea. Ngoja nisubirie wiki moja, akinichanganya tu. Naenda kwa mganga mwingine, ndio hivyo. Wiki moja mbona sio nyingi? Yaani kisha tu sijaona chochote kinachoendelea. Naondoka zangu.
Wakubwa, nawaomba sana, naomba mnisaidie. Huyu binti anaitwa Juliet, lakini nimempenda, nahitaji mnisaidie. Nimetumia mbinu zangu, naona kama nafeli, sijafaulu. Nahitaji nimuoe awe mke wangu. Nimechoka kutapatapa, nahitaji nimweke ndani ili tuweze kushirikiana naye kwenye shughuli zetu za uganga. Nimechoka kuhangaika kuwa mpweke. Mimi nadhani huyu ananifaa kuwa mke wangu. Nilikuwa naomba mnisaidie kumchanganya akili aweze kunipenda mimi tu, aniwaze mimi tu. Hilo ndo lengo langu, ndio maana nimekuita. Nahitaji msaada wako mkubwa, naomba unisaidie. Mzimu wa upale wa ulongoli na usoko. Wakubwa, asanteni sana. Nashukuru sana mkulu, nashukuru sana mkulu kwa kuweza kusikia ombi langu, lakini nilikuwa nataka nitoe dokezo moja. Naomba mnifanyie wepesi. Huyu binti ameshaanza kuwa mjanja, ameshaanza kuniuliza mambo yake hayafanikiwi, anawaza kurudi mjini, na mimi sitaki arudi mjini. Naomba mfanye haraka sana, mweze kumvuruga saizi, mkamfanyia haraka, mtengeneze akili yake ili aweze kuniwaza mimi tu. Naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba msaada. Lilahisi lilahisi bokalakasinkonto pokorompote bilanse biose bilanse boko